Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa bado ni mengi sana hapa kwa Mama Dangote, baada ya kuwa Mama Dangote bwana kamposti huyu mrembo ambaye ni video vixen wa Diamond Platnumz kwenye nyimbo mbili Yatapita pamoja na Msumari. Mama Dangote bwana, baada ya kuwa ameposti hiyo video ya huyu mrembo, watu wakasema kabisa kwamba Mama Dangote ni kama anamrusha roho Zuchu, ni kama anataka kumuumiza Zuchu na vitu kama hivyo. Sasa kama huyu hapa anasema kwamba wanaotukana ni wajinga, maana sisi hatuwezi jua anayoyapitia. Si rahisi kulea mtoto wako peke yako alafu upate mkwe mwenye dharau. Machungu yanarudi mara mbili. Endelea kusapoti mwanao, achana na binadamu Mama Dangote. Huyu anasema pale mama mkwe anapokuwa hana ndoa, hana mahusiano ya maana, wala haolewi, wala yalowahi kudumu. Kwa hivyo anaamua hakuna mwanamke yoyote atakayedeti na mwanae na kuenjoy, yani atavuruga left, right and center. Huyo mama ni kiboko aisee. Huyu akaja akasema ndoa ndoano, anasema mama mkwe kacharuka. Huyu akaja akasema binti hongera sana, umejua kula na kipofu, sio yule kidodi Rita. So huyu hapa anampongeza Rara kwamba amejua kula na vipofu. Kwa sababu hata kama, kwa sababu kuna wengine wanadai kwamba eti Rita, no, huyu Rara anadate na Diamond Platnumz. Lakini hataki kuonesha wazi, hataki kuonesha hilo wala kuonesha dalili zozote za yeye kudeti na Diamond Platnumz. Sasa huyu hapa anampongeza eti amejua kula na vipofu kwa sababu Zuchu haelewi chochote, na mrembo anazidi kuenjoy na Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba mama kaelewa mali. Huyu anasema kwamba Instagram mtu anajua maisha ya watu binafsi, utadhani anaishi nao, kumbe anaunga tu story kupitia posti anazoziona mitandaoni. Kwa sababu kwamba we mama wewe usifikiri unamwombea Zuchu, unamuharibia mwanao. Anasema hivi unavyofanya ndio maana watu wanasema mambo mabaya kuhusu wewe na mwanao. Anasema acha hiyo, tulia, soma comment utajua kama watu wamechoka na hiki ambacho nakifanya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema we bibi, ndio maana watu wanakukosea adabu kwamba unasikilia kwamba unasikilia wivu kijana wako. Anasema hata kama mwanao ni star, kuna vitu huruhusiwi kuvifanya, hata haya huna. Anasema ya Rabi, tupe mwisho mwema, tusije tukazeeka tukafika huku. Huyu akaja akasema lakini ni kweli maji hufuata mkondo, lakini ukae ukijua kuna dunia na kifo. Hiki ambacho nakifanya kwa mwanao sio kitu kizuri, hata dini nakataa. Yanasema kwamba ila huyu Mama Dangote bwana, roho yake jamani du. Huyu akaja akasema kwamba mama mkwe bado ana, kwamba mama mkweo bado anapumua. Huyu akaja akasema ila hii pisi nimeinyoshea mikono juu, kwa sababu kwamba tajiri aliye tutukana. Huyu anasema we love you so much Zuchu. Mungu anaumba jamani, kaa Mungu fundi, mtaweza wapi nyie wanadamu? Anasema pango unavyoweza, ila jua wanapendana, haijalishi dini. Huyu akaja akasema ila kuna wamama kiboko aisee. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote be like eti Mama Dangote be like wajinga zenu nyie, hajadondokewa na kitovu huyu. Akacheka, alafu akasema na bado, kwa sababu kwamba kadri upepo unavozidi kuvuma kwamba wakuku akaja akasema kwamba ila wameendana sana mwaya Bisandra, kwa sababu kwamba huyu bibi jamani du. Huyu akaja akasema kwamba by the way watu kuna ma comment hapa, watu wanaandika kidogo matusi. Mama Dangote fanya kweli, awe mkwe wetu, maana wanaendana sana na Dangote. Wewe ni final say bwana. Yeye anasema kwamba kama kuna mama kichefuchefu basi huyu ni namba moja.
Huyu mama ndo chanzo cha mahusiano ya mtoto wake kuharibika jamani. Huyu akaja akasema kwamba anaongelea kuhusu mwanaye. Huyu anasema kwamba nipate mama mkwe kama huyu ajute kumzaa kijana wake. Huyu akaja akasema mama akasema usipopokea simu, kwa sababu kwamba kama sisi tunamtaka huyu huyu, gongelea msumari mpaka iwe kweli. Anasema mama sisi tunamtaka huyu huyu, gongelea msumari mpaka iwe kweli. Huyu akaja akasema kwamba na kukubali sana Mama Dangote kwa jinsi unavyo msapoti kijana wako. Huyu akaja akasema je, unafahamu faida za kunywa maji asubuhi? Okay. Huyu akaja akasema nasemaje huyo? Anasema dada mzuri sana kaka yetu, sidhani kama hajapita hapa. Huyu anasema kwamba Mungu anitunzie Zuu wangu. Huyu akaja akasema kwamba kiufupi mama hamtaki Zuchu, anamtaka huyu Amanda. Mama wa watu anaposti kazi ya mwanae, comment mnajimaliza na anajibu hata moja. Picha kaweka, caption mtajimaliza wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba tupate pisi kama hizi jamani. Huyu anasema kwamba na mimi ninachotaka ni Diamond Platnumz awe na huyu mrembo. Huyu akaja akasema kosa la Mama Dangote jamani ni kuposti muziki au? Anasema hatakiwi kuposti, mbona maneno yamekuwa ni mengi hivyo? Kwa sababu kwamba kwani hao si ni mavideo vixen tu, ila jamani mnateseka, si wanapromoti wimbo, nyie bize kuwaza mambo mabaya tu. Mbona Mama Dangote anampenda sana Zuchu? Huyu akaja akasema toxic mother in law. Ila Zuchu ndo dawa yao. Huyu akaja akasema yani ni shida, hata aoni jinsi Zuchu anampenda mwanaye toka moyoni kabisa, na wala si anachohofia yeye. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba ndo shida ya kuwa na mama mkwe aloteseka kwenye mahusiano au ndoa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba du hilo naro neno. Huyu anasema anakuaga na wivu kama mke mwenza, kwa sababu kwamba acha tu, kibaya zaidi mwanae awe na kwamba awe na 200, hakuna rangi utaacha kuiona. Huyu akaja akasema kama mkwe jeuri je anaadabisha kwamba kama mkwe jeuri je anaadabishwa kiaina? Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba asilimia kubwa anakuaga na uchungu sana linapokuja swala la wengine kupendana. Huyu anasema kwamba huyu mama jamani du, kwa sababu kwamba hivi mnaona huyu binti vile alivyo mrembo mpaka chini plus ngozi. Kwa sababu kwamba acheni unafiki jamani, mtu asiposti kazi ya mtoto wake kama inawauma. Mzae wa kwenu jamani, hata akimchagulia mke yanawahusu nini nyie?